Huenda kwa sasa tukaanza kuexperience kitu kipya kabisa kutokea kwa rapper Meek Mill. Utakumbuka hivi majuzi nilikuletea habari kuhusiana na rapper huyu kutokea Philadelphia kuzichana lebo ambazo zinampush kimuziki kwa madai ya kwamba licha anaekeza mkwanja mrefu kupitia yeye, lakini hajui ni kiasi gani cha fedha ambacho anakiingiza kupitia lebo hizo na hajawahi kufaidika kabisa, kwani hawajawahi kumlipa. Ijumaa wiki iliyopita sasa, over the weekend Oktoba 29, ambapo huyo alikuwa akisafiri yeye pamoja na wenzake kutokea New York kuelekea ATL Georgia kwa kutumia ndege binafsi, na kuna hiki ambacho alikishare kupitia Insta story.
Couple minutes.
So you just said we were smoking on a plane. We just came on here 30 seconds ago.
I smell it. I'm sorry.
And you just asked us we smoking on this plane. We just stepped on there 30 seconds ago.
Because I smell it.
But where we going to smoke at if we just stepped on here 30 seconds ago? Just look. Like, where would a blunt be rolled up at if we just sat here for 30 Yeah.
Anyway, look, I'm sorry. I'm going to try and fix this problem.
You got let us get out the plane. Just let us. I don't feel safe on this plane anyway.
Okay.
Yeah, come on.
Totally up to you.
Let's open the door.
Okay.
You acting real racist right now, like real crazy. Was we smoking weed?
Rapa huyu pamoja na wenzake kupitia ndege hiyo binafsi ambayo walikuwa wakitumia kwa ajili ya kusafiri, kuna mmoja wa wahudumu kupitia ndege hiyo ambayo ana asili ya kizungu aliwashtumu Meek Mill pamoja na wenzake kwamba wametumia bangi katika ndege hiyo, yani walikuwa wanavuta bangi kabla ya safari kuanza. Kupitia video hii ambayo alikuwa akirekodi Meek Mill kwa kutumia simu yake mwenyewe, alikuwa akionekana akizozana na mhudumu huyo mwenye asili ya kizungu, ambapo rapa huyo alikuwa akisikika anasema kwamba tumeingia katika ndege hii kama sekunde 30 tu, inakuwaje unasema kwamba tulikuwa tukivuta bangi katika ndege hii? Na Meek Mill akadai kwamba ni kama mhudumu huyo alikuwa akitoa maneno ambayo yalikuwa akiendana na kauli za kibaguzi. Mara baada ya mhudumu huyo wa ndege kugundua kwamba amewachukiza Meek Mill pamoja na wenzake, akaanza kuomba radhi na kusema kwamba atafix tatizo hilo, lakini Meek Mill tayari alikuwa amesha panic na akaonekana kutokuridhishwa na maneno ya mhudumu huyo, na akamwambia mhudumu huyo wa ndege afungue mlango ashuke pamoja na timu yake kwa ajili ya kubook ndege nyingine ambayo ni private waweze kusafiri. Huyu ni rapper Meek Mill ambaye kwa sasa ana albamu yake mpya inaitwa Expensive Pain, albamu ya 5 kwenye career yake ya kimuziki. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.